Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi na mimi Pastor Myamba. Na jana tulikuwa tuna ibada nzuri mahali hapa na tukaenda kushughulika na roho za ucheleweshwaji, delaying spirit, zile roho ambazo zinaweza zikamchelewesha mtu. Sasa kabla ya kushughulika na hizi roho, ama jana tumezishughulikia hizi roho, ningetamani sana mtu mmoja aelewe, kwa sababu unapoambiwa unacheleweshwa lazima uwe una safari unaenda. Ni kwa mfano mtu anaposema kuna mahali nimechelewa, inamaanisha kuna mahali anaenda na anajua anakoenda. Kama mtu amekaa tu nyumbani, amekaa tu, hawezi akasema kuna mahali nimecheleweshwa. Ni lazima kwanza awe anajua amekaa nyumbani, lakini alipaswa awe sehemu fulani, ndio aweze kuuliza au aweze kusema ya kwamba kuna kitu kinamchelewesha. Kwa nini nimekaa nyumbani na wakati ilibidi muda huu niwe shuleni? Kwa nini nimekaa nyumbani na wakati ilitakiwa muda huu niwe sehemu fulani? Kwa usipojua mahali unapotakiwa kwenda, usipojua mahali unapotakiwa kuwa, hauwezi ukajua kama kuna roho ya kucheleweshwa. Na ndio maana yamkini kuna watu wengine waliogundua kwamba hivi mimi haikutakiwa niwe hapa, ilitakiwa niwe sehemu fulani. Yamkini jana ilikuwa ni siku ngumu sana kwao, moyo wao ulikuwa unasema hapana, haiwezekani, lazima niondoke mahali hapa, haiwezekani, mapepo yaliyonishikilia kwenye biashara yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye uchumi wangu, ni lazima yaniachilie, kuna mahali natakiwa kwenda, kwa sababu huyu mtu tayari anajua anakotakiwa kwenda. Sasa nataka tuangalie, nataka tufunue katika ulimwengu wa roho kupitia maandiko, tujue kuna mahali gani ambapo tulitakiwa kuwa, halafu tujijue, je, tupo ama hatupo, ili tunapoongelea kwa habari ya roho za kucheleweshwa tuwe wote kwa pamoja tunajua ya kwamba kuna mahali tulitakiwa kuwepo. Tunaangalia mpango wa Mungu wa kutuumba sisi. Kuna vitu gani ambavyo kimsingi Mungu aliviweka ndani yetu na inabidi tuwe navyo. Tunaona tunaposoma katika kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza na ule mstari wa 26, tunaona ile siku ya mwisho Mungu wakati anaumba mbingu na nchi, anaiumba nchi na kuratibu vitu vyote, halafu akasema na tumfanye mtu. Sasa tunaanza kusoma, anasema Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Huo ndio mpango wa Mungu, kwamba atuumbe sisi tutawale. Halafu mstari wa 27 anasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke alimuumba. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Kwa hiyo huo ndio mpango, ndio package ya mwanadamu wakati anaumbwa. Anatakiwa kumiliki na kutawala. Kumiliki na kutawala nini? Ndege wa angani, samaki wa baharini na vyote viendavyo katika nchi. Halafu kuna kitu kingine pale akasema na kuitiisha nchi. Maana kuitiisha ni nini? Kwamba kila kitu kiwe chini ya utawala. Tulijifunza hii mwaka jana, tukasema kumiliki na kutawala, kwamba ni lazima mtu amiliki na kutawala. Kama umekosa kumiliki na kutawala, uko nje ya mpango wa Mungu. Na tukajifunza sana kwa habari ya vile ambavyo Mungu alikusudia sisi tuwe, ni kwamba tuvimiliki vitu vinavyotuzunguka na kuvitiisha. Halafu tukajifunza zaidi kwa habari ya zaeni mkaongezeke. Watu wengi tunaangalia ile kuzaa tu watoto hawa wa mwilini hawa, kusema tumezaa na watoto wangapi? 4. Lakini ile kuzaa na kuongezeka ilikuwa ni zaidi ya hiyo, kwamba lazima uwe fruitful, lazima uwe unazalisha ndani ya mikono yako pia, ndani ya maisha yako pia. Kila kitu lazima kiwe kinazalishwa, yani ndani yako kuwe kuna ongezeko, kuwe kuna productivity, kuna kitu fulani ambacho kinazaliwa, kinatengenezwa ndani yako. Kusiwe kuna mapoza ndani yako, kusiwe kumekaa. Isitokee ardhi unayoimiliki isiyozaa matunda, isitokee biashara unayoifanya isiyozaa faida, Isitokee kazi unayoifanya isiyokuwa na manufaa. Lazima ndani yako kuwe kuna roho ya ongezeko, roho ya kuzalisha na kuongezeka. Kwa hiyo huyu mtu ambaye anatembea kwenye mpango wa Mungu, chochote atakachokipata, chochote atakachokifanya, lazima kiwe kina nguvu ya kuzaliwa, lakini pia na kuongezeka. Mtu anayetembea kwenye mpango wa Mungu kama huu hatarajii kuona amepanda shamba lake halafu akashindwa kuvuna mara tatu mara nne. Hatutarajii kuona amewekeza mahali fulani halafu eti tukaona amepata hasara. Hatutarajii kuona hiyo, kwa sababu ndani yake kuna ongezeko. Lolote atakalolipanda moja anavuna 100. Hiyo ni anointing, ni upako, ni nguvu ambayo Mungu aliattach, aliiweka, ni built in ndani ya mwamini, ambapo Mungu aliiachilia kwa kila kiumbe, kwa kila mwanadamu aliyemfanya kwa sura na mfano wake, kwamba sasa kwa kuna nguvu ya kutawala mazingira. Na tukajifunza hiyo pia mwaka jana, tukatolea mifano mingi tu. Unakuta kuna watu tunashindwa kutawala mazingira ambayo tuko nayo. Unakuta unakula chakula kutokana na hela ulionayo, sio kutokana na unavyotaka. Kwa hiyo bado pale hujayatiisha na kuyatawala yale mazingira. Unakuta tu uko mahali fulani unakaa kwenye nyumba kutokana na uwezo wako. Unakaa mahali ambapo panakufanya uende ukae hapo. Hata madalali unapoenda kuomba, naomba mtafutie nyumba ya kuishi, wanaanza kukuuliza sasa uwezo wako. Tutafute nyumba ya shilingi ngapi? Ambia nataka nyumba ya 60,000 tu, ya 60,000 tu. Sio kwamba umeipenda, maana huwezi ukasema nyumba ya 60,000. Na wanaambia bwana, nyumba ya 60,000 ni kachumba kamoja tu. Na dalali anaona pale una watoto watatu, una mke, una anasema hamna, yako yako tu, tutakaa humo, haina shida. Issue sio haina shida, issue ni kwamba ndio uwezo ulipo. Kwa hiyo anakuuliza tena hiyo chumba iwe wapi? Kama ni nyumba unataka nyumba ya shilingi ngapi? Nataka nyumba nzima labda 100,000 hadi 250,000, iwe wapi? Kuna nyumba ya 100,000 na 250,000, iwe wapi? Kuna nyumba uko Uswahilini, iwe wapi? Yategemeana sasa na wewe unatakaje. Kumbe kutaka kwetu mara nyingi hakujakaa kwenye vile ambavyo tunataka. Unakuta tunapimiwa na hela tulionayo. Tuna ndio inayotupimia hiyo. Na mara zote sio watu wote wanaoenda hotelini na kuchukua ile menu na kuanza kuchagua vyakula kwamba wanataka wachague chakula wanachokipenda. Na ndio maana bei zimeandikwa kule kwa ajili ya kuwalimit watu, kwa sababu wengi wanatawaliwa. Kwa hiyo unajikuta unatawaliwa na bei zile. Kwa hiyo unaangalia unasema naomba nige tu ugali na mboga hizi hizi za majani natosha. Mtu anaweza akadhani labda huyu mtu yuko kwenye diet, lakini kumbe mwingine hayupo kwenye diet. Ndio uwezo, kaona pale ugali na mboga za majani shilingi kadhaa, ndio na uwezo huo. Kwa hiyo bado hajamiliki, hajatawala, hajatisha. Kwa hiyo kuna vitu fulani ni vidogo vidogo ambavyo mtu anaweza akavipuuzia, lakini ndio vimebeba maana halisi ya wewe kumiliki na kutawala. Ukivielewa hivyo vidogo vidogo pasipo kuvipuuzia, utachangamka hata aina ya maombi yako. Utashangaa tu unaondoka kwenye maombi fulani na unakimbia kwenye maombi mengine na kumsihi Mungu afungue milango, na utajua kabisa kuna mahali kuna roho ya ucheleweshwaji. Unavaa nini? Unachokivaa ndicho unachokipenda ama ndicho unachokimudu? Kwa sababu yamkini wengi tunaweza tukawa tunatembelea kwenye tunavyovimudu, lakini sio tunavyovipenda. Unaendesha gari gani? Kama umefikia uwezo wa kununua gari, unaendesha gari gani? Unalolipenda ama unalolimudu? Na ndio maana kuna wale wengine wanaenda kununua magari, unafika unaanza kuuliza, ili gari linakulaje mafuta? Anakuambia hili lita moja inatembea kilomita 3 tu. Hili kilomita moja ukiweka lita moja linatembea kilomita 15. Unasema hili hili. Sio kwamba unalipenda, lakini unaangalia, je, nitaweza kutawala na kulimiliki kwa upande wa mafuta? Kwa hiyo unajikuta kama bado mentality hiyo ama hiyo kitu inafanya kazi ndani yako, kuna mahali unatakiwa kuchomoka, kuna mahali unatakiwa unacheleweshwa, umeshikiliwa mahali. Ile uhalisia wa Mungu mwenyewe ni kwamba kila kitu lazima tukifanye kwa sababu tunakipenda, sio tunakimudu. Kwa sababu uwezo wa kukimudu lazima uwepo pale, kiasi kwamba hauwezi ukaanza kuhangaika. Kuna mtu mwingine akawa anashangaa, hata mimi zamani nilikuwa nashangaa magari ya serikali. Gari la serikali linaweza likakaa likaunguruma hapo hata masaa 4.
Kwa sababu gani? Yule anayeendesha kwanza, yani serikali haiishiwagi. Kwa mafuta yako full tank pale. Kwa hiyo itaunguruma ndin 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 mpaka mtu atakapotoka huko amemaliza kikao, anaingia wanaondoka. Sasa wewe uliyekuwa unapimia mafuta ya lita moja moja zile, unaanza kushangaa, hivi hawa mafuta si wangezima tu? Issue sio kuzima tu. Issue je, wanamiliki, wanatawala? Yes, wanamiliki na kutawala, na ndio maana hawaoni shida ya yale mafuta kutumika. Sasa mtu mwingine anaweza sasa ambaye hajamiliki na kutawala anaweza kusema unajua hawa watu wanachezea sana mafuta hawa. Yeye ameweza kumiliki na kutawala. Kwa usije ukaanza kumwambia mtu atembee kwako kwa sababu wewe bado hujamiliki. Tafuta na wewe kumiliki na kutawala katika ulimwengu wa roho. Na hii ndio ujue kabisa wapo watu ambao wananunua wanachokitaka sio wanachokimudu, wanakula wanachokitaka sio wanachokimudu, wanavaa wanachokitaka na sio wanachokimudu. Kwa jina la Yesu, Bwana akakupe kuwa hivyo na wewe. Kwa jina la Yesu, Bwana akakupe kumiliki na kutawala na kutiisha, kwa sababu tunachokikosa ni kumiliki na kutawala na kutiisha. Haleluya. Kwa kuna mtu mmoja lazima nielewe ya kwamba kuna mahali unatakiwa uelewe. Usipoelewa unapotakiwa kwenda, haiwezekani kuanza kulalamika kwamba kuna mahali nimeshikiliwa. Hata wale wote ambao tumefanya nao maombi jana ni watu ambao wamejua ya kwamba kuna mahali tulishikiliwa. Adui kuna mahali ametuchezea hapa. Hatukutakiwa tuwe hapa, tulitakiwa tuwe sehemu fulani. Tumekuwa watumwa kwenye nyumba za baba zetu kwa sababu watoto wachanga bado, hatujakomaa bado. Kama tukikomaa na kuwa na ufahamu, hatuwezi kuwa watumwa tena kwenye urithi wa baba yetu, kwa mwenye fedha na dhahabu aliyetupa nguvu ya kumiliki na kutawala. Kuna mazingira gani ambayo hujamiliki na kuyatawala bado? Kuna mtu mmoja lazima anyanyuke aseme, ninachomoka, ninaondoka hapa, nimeshikiliwa hapa, kuna mahali adui amenishikilia hapa. Baada ya kuongea hivyo, utajikuta tu hata aina ya maombi unayoyaomba ni maombi yenye hasira ya kuondoka mahali fulani, maombi ya kumpiga aliyekushikilia, maombi ya kumtandika yule ambaye anakuzuia usiende unapotakiwa kwenda. Sasa watu wengi huwa wanachomolewa hapo kwenye kumiliki na kutawala, wanatolewa kupitia system ya mafanikio, system ya kumiliki na kutawala. Na ndio maana mara nyingi sana huwa tunaongelea kwa habari ya kutoa fungu la kumi. Mtu anaweza akauliza kwa nini unaongelea sana kwa habari ya kutoa fungu la kumi? Ni ili mtu amiliki na kutawala. Kuna mtu mmoja anakuja ananiambia, mchungaji, yeye anajikuta tu biashara zangu haziendi, alafu nina madeni, halafu haya madeni yananifanya ni mchungaji nakosa amani. Vyote hivyo vimekaa ni kwenye system tu. Ulibanwa kwenye system ya kutoa fungu la kumi. Kwa hiyo yale madirisha ya mbinguni yanayomwaga baraka hata ushindwe mahali pa kuweka, kitendo cha baraka kumwagika hata ushindwe mahali pa kuweka, tayari ninamaanisha kwamba upo kwenye uko kwenye upande wa kubarikiwa. Hakuna chochote kilichokushikilia. Alafu anasema naye atamkemea alaye. Utajikuta tu kwamba kama umekaa kwenye system, chochote utakachokifanya Bwana atakilinda. Sasa kwa nini unaongea sana? Kwa sababu mimi ndio nayeongea na watu kila mara. Mimi ndio nayejua ninaongea na nani. Mimi ndio najua ninaongea na watu wengi kiasi gani, wana shida gani, wanapitia mambo gani. Unajikuta jumla yao wengi hawajamiliki na kutawala. Kwa sababu gani? Waliondolewa kwenye system ya mafanikio. Adui aliwatoa kwa sababu hakuna namna shetani anaweza akamgusa mtu anayetoa fungu la kumi kwa uaminifu, anayetoa fungu la kumi kamili. Hakuna namna adui anaweza akamsogelea. Kwa adui anaweza akacheza na wewe ili utoke kwenye system. Ukikaa ndani ya system hana uwezo wa kukugusa. Kwa hiyo dumu sana katika kutoa fungu la kumi katika kila kinachoingia ndani ya maisha yako. Toa fungu la kumi ili madirisha mbinguni yamwage baraka hata ushindwe mahali pa kuweka. Dumu kukaa kwenye system ya Mungu, kukaa kwenye utakatifu. Dumu katika kukaa kwenye kujitenga na waovu. Kaa katika mlengo ambao uwepo wa Bwana utakaa na wewe muda wote. Ni vitu vyote hivyo vinakufanya ukae kwenye mlengo wa kumiliki na kutawala. Kwa hiyo nataka niseme na wewe siku ya leo, mpango wa Mungu ulikuwa ni sisi tukazae na kuongezeka. Mpango wa Mungu ilikuwa ni kutiisha. Nataka ujiulize, hivi bado unatiisha?
Ni kweli vitu vyote vinatii unachokitaka, ama wewe umetishwa na mazingira? Yaani mazingira yamekutisha kwamba ule nini, uvae nini, ukae wapi, uishi vipi. Kama kuna mazingira yamekutiisha, bado unahitaji kuchomoka mahali hapo. Kuna kitu kimekushikilia. Nataka niombe na wewe, halafu utaona jinsi ambavyo Mungu anaenda kufungua milango. Nataka niombe kinyume na roho za kushikiliwa. Mahali ambapo umeshikiliwa leo, nataka niombe. Kuna mahali ambapo adui lazima kuachilie leo. Ni lazima mtu mmoja akamiliki na kutawala. Kuna mtu mmoja lazima ale anachojisikia, avae anachojisikia, akae anapopapenda, na si kutawaliwa na mazingira. Na nakwambia kitu kimoja, mtu mmoja atembee na mimi katika uwepo huu, halafu atajikuta tu kuna maisha fulani yanabadilika na hawi yule tena ambaye alizoelewa kuwa. Nataka niombe, halafu hii neema itatembea na wewe siku ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, umesema nasi na mioyo yetu imepokea, na zaidi ya yote Bwana umetufunulia siri za ufalme. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, Baba, nakushukuru kwa ajili ya watoto wako ambao wamegoma kabisa kushikiliwa na nguvu za giza, ambao wamegoma kabisa kushikiliwa na roho ya umaskini, ambao wamegoma kabisa kutawaliwa na mazingira. Baba, katika jina la Yesu, ulituumba ili tumiliki na kutawala. Ulituumba tukuabudu na kusifu wewe kwa uzuri wa utakatifu wako na kwa jinsi ambavyo umetupa kumiliki na kutawala vyote, kuvitiisha na kuongezeka. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, Baba, ninatamka neno la ongezeko leo. Kila kilichoshikilia maisha ya watoto wako kikang'oke leo. Kila kilichokamata maisha ya watoto wako kikaachilie leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaenda kinyume na nguvu za giza, naenda kinyume na roho za kuzimu, naenda kinyume na roho za kichawi zilizoshikilia maisha haya, zilizoshikilia watu kukaa nje ya mfumo, kwa jina la Yesu Kristo, zilizoleta uzito wa watu kukaa ndani ya mfumo, kwa jina la Yesu. Ninaenda kinyume na roho za kichawi na nguvu za giza zinazowazuia na kuwapa watu uzito wa kutoa mafungu ya kumi, kuruhusu madirisha mbinguni ya mwage baraka mpaka washindwe mahali pa kuweka. Ninaenda kinyume na nguvu za giza zilizoshikilia watu wako wasiweze kusikia neno lako na kufunguliwa. Ninaenda kinyume na nguvu za giza zinazoleta uzito kwa watu kuomba, za watu kusoma neno na watu kukaa kwenye maisha ya utakatifu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninaamuru sasa kila kilichoshikilia maisha haya kung'oka leo. Ninaamuru sasa kilichotesa maisha haya mwisho leo. Ninaamuru kilichoshikilia maisha haya kwa muda mrefu mwisho leo. Ninatamka mwisho wa mateso yote, mwisho wa kushikiliwa, mwisho wa kutawaliwa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Inuka leo na uangaze, maana nuru imekujilia. Hautatawaliwa tena, hautamilikiwa tena, bali Bwana ndio atakuwa milki yako, na utatembea ukimiliki na kutawala. Utatembea kwenye ongezeko katika jina la Yesu Kristo. Ninakutenga na roho ya magonjwa, ninakutenga na roho ya mauti, ninakutenga na roho ya kushindwa, na kutenga na roho ya maangamizi ndani ya maisha yako. Ninang'oa roho za maangamizi, ninang'oa roho za uharibifu, ninang'oa roho za mauti, ninang'oa roho za magonjwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ukapate kumiliki na kutawala afya yako, ukapate kumiliki na kutawala maisha yako. Hakutakuwa na uharibifu, magonjwa hayatatawala maisha yako kwa jina la Yesu. Ninatamka leo neno la kinabii, katawale afya yako, tawala afya yako njema kwa jina la Yesu. Magonjwa yakutoweke kwa jina la Yesu, kuanzia utosi wa kichwa chako hadi unyayo wa mguu wako. Pokea uzima sasa, pokea afya sasa, pokea ushindi sasa, pokea neema sasa, pokea nuru yako sasa kwa jina la Yesu. Ninakutenga na roho ya kumilikiwa na madeni, madeni yote kwa jina la Yesu. Madeni yote ninaamuru yachomoke, yakuachie. Roho za kudaiwa, roho za kuumizwa, roho za kuteswa kupitia madeni, ninaamuru leo zikuachilie na uwe huru kweli kweli katika Jina la Yesu. Baba, asante, maana umesema wewe ukituweka huru tunakuwa huru kweli kweli, nasi tutaijua kweli na hiyo kweli itatuweka huru. Tumeijua kweli asubuhi ya leo. Ninaomba Bwana kupitia kweli hii tuwekwe huru leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako, maana watoto wako unatupeleka katika viwango vipya, unawapeleka watoto wako katika kumiliki na kutawala, unawapeleka watoto wako katika kutawala vyote na hawatatawaliwa kamwe, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Natamka kutawala leo, natamka kutawala leo, hautatawaliwa tena kwa jina la Yesu. Zile nguvu za giza zilizokushikilia zinakuachia leo kwa jina la Yesu. Funguka leo, funguka leo, funguka leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninatamka kufunguliwa kwako na uwe huru na utembee kwenye ushindi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa rehema na neema. Sifa na heshima ni zako Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki. Taendelea kuwa na maombi ya mara kwa mara ya kuhakikisha kwamba unakuwa huru, tena huru kweli kweli, na ukamiliki na kutawala, na zaidi ya yote ukatishe vyote ndani yako. Nataka mtu mmoja aamue leo kwamba nitachomoka mahali hapa nilipo, mahali unapokaa. Kama umepanga kuanzia leo, amua kusema nitachomoka na Mungu akinipeleke kwenye ujenzi wa nyumba yangu, na nitaendelea kuomba, nitafanya maombi maalum kwa ajili ya ujenzi, mahali ambapo unataka kujenga, mahali ambapo unataka kuanza maisha mapya. Kaa, stay tuned, nitafanya maombi sio muda mrefu, maombi maalum kwa ajili ya kumpeleka mtu kwenye maisha mapya. Mungu akubariki na uwe na siku njema. Unaongea nami Pastor Myamba, unaweza kuwasiliana na mimi kwa 0625953030 ama 0686953030 ama 0744982517 ama 0713842123. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.